Sasa jana wamekamatwa majira ya saa 8 wamekamatwa wahamiaji haramu eneo la Mtera, wako watatu, lakini walikuwa wakiongozwa na Watanzania wawili. Wahamiaji hao wa kwanza mmoja anaitwa Abdullah Hamani Mohamed, miaka 25, Msomali ambaye anaonekana na uraia wa Kenya. Wa pili ni Ruli Mohamed, miaka 30, Msomali na anaonekana na uraia wa Kenya. Na watatu ni Hawa Sedo Ogedo, miaka 18, Msomali, raia wa Kenya, pia anaonekana raia wa Msomali mwenye anaonekana mwenye uraia wa Kenya. Hawa walikuwa wakiongozwa na Watanzania wawili wakitokea Kilimanjaro kupitia mpaka wetu wa Holili, kuja anasema alikuwa anakwenda Songwe Mbeya. Sasa tunakaa kuangalia Songwe kule wanapitia Songwe na Mbeya. Kwa nini wanapitia uchochoro huu kwenda, hawaendi kusema tunakwenda Dar es Salaam au tunakwenda maeneo mengine, wanakuja uchochoro huu, au kusema tunakwenda Tanga. Uzoefu unaonyesha kwamba hawa wanakwenda wanapitia mkoa wetu kupitia Iringa, Njombe kwenda Mbeya na kwenda Afrika Kusini. Kwa tunajua hawa ni hamiaji haramu. Ukiwauliza hawa wanasema tulikuwa tunakwenda kwenye harusi. Harusi kwa nani? Hawasemi harusi kwa nani. Tupe simu ya mtu mnayekwenda kwenye harusi yake, hakuna. Kwa definitely hawa ni wahamiaji haramu. Kwa hiyo tunaendelea kusema Dodoma si mahali pa uchochoro. Kama nilivyosema, katika washtakiwa hawa wa Tanzania mmoja ni afisa kilimo mstaafu anaitwa Cuthbert Alois Kirita. Huyu ni miaka 58, mkulima mkazi wa Kilema Moshi, Kilimanjaro, na ni mmiliki wa gari ile ambalo mtaliona. Lakini wa pili dereva anaitwa Kevin William Mpoli, miaka 39, mwalimu wa shule ya sekondari Kifaru, mwalimu. Huyu mwalimu ndiye anayeendesha gari ambalo lilikuwa linabeba hao wahamiaji haramu. Kwa hiyo tumewatia mbaroni na tunaendelea kwa hoji, na baada ya hapa tunawapeleka idara ya uhamiaji kwa uchunguzi zaidi. Tuona kwamba hapo walipopita Holili kule ni halali, walipita kihalali na ni wa Kenya wenye asili ya Somalia, au ni wana nyaraka za kugushi zenye za Kenya kwa kusingiziwa kwamba ni raia wa Kenya wakati ni wa Somalia.